Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tukiwa tuendeleza miendelezo ya kuonyesha zile amali zenye kutuingiza peponi au zenye kutubashiria pepo wakati tutakapozifanya. Kwanza Muislamu ni afahamu Uislamu ni dini nyepesi. Mwenyezi Mungu amewatukuza Waislamu kwa amali tena nyepesi, amali ambazo kwamba utakapozifanya thawabu zake ni kubwa sana. Thawabu zake ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kukuingiza peponi, jannatin ardhuha samawati wal ardh, jannatun ardhuha samawati wal ardh, pepo ambayo kwamba upana wake ni mbingu na ardhi, kwa amali ambazo kwamba nyepesi sana wakati unapofanya. Fa ala sabil mithal, amali moja katika zile zenye kuingiza peponi ni hadithi iliyopokewa na Abu Umama al-Bahili. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man qaraa ayat al-kursi dubura kulli salati maktubatin lam yamna'hu min dukhuli al-janna illa al-maut, mwenye kusoma baada salati ya faradhi au sala ya faradhi Ayatul Kursi peke yake, aya hii ya kursi uliyosoma baada ya sala ya faradhi, hakuna kitakachokuzuia wewe kuingia peponi isipokuwa ni umauti. Bimaana utakapokuwa ni mwenye kufa moja kwa moja waenda peponi. Sasa angalia ndugu Muislamu, amali yenyewe ni Ayatul Kursi peke yake, na wakati wa kusoma ni baada ya swala ya faradhi moja tu. Hii ni hukupelekea wewe uwe ni mwenye kuingizwa peponi kwa sababu ya kuisoma kwake. Sasa utapata kama tulivyosema, ni mambo mepesi kwa Muislamu. Mambo haya hayachukui muda kwa Muislamu. Unaposoma malipo yake ndiyo hayo ya kwamba wewe waingizwa peponi ambayo jannatun ardhuha samawati wal ardh, pepo ambayo kwamba upana wake ni mbingu na ardhi. Kwa hivyo nafasi kama hizi au vocha kama hizi au fursa kama hini tusiwe ni wenye kuipoteza. Wakati unaposali na umeleta zile tasbihati zako na adhkari zako ambazo zinahitajika kuletwa baada ya swala, kwanza fuatisha Ayatul Kursi. Baada Ayatul Kursi ulete tasbihi 33 na altahmidi 33 na takbiri 33. Baada ya hapo hakuna kitakachokuzuia wewe kuingia peponi illa almaut, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni la pili ambalo kwamba latufundisha pepo tutaipata kwa njia gani. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.